Mungu kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuweza kusimama muda huu na kuzungumza maneno machache kwa niaba ya kutoa ufafanuzi kutokana na yale yanayoulizwa kupitia ukurasa wangu na njia mbalimbali ambazo napokea maoni au maswali kutokana na kazi ninayoifanya. Karibu kufuatana nami kwa dakika chache hizi za kutoa ufafanuzi katika masuala mawili au matatu. Kwa uwezo wa Mungu naamini utanufaika katika kusikiliza ufafanuzi ninaotoa. Nukta ya kwanza ni kwa nini sasa watu wengi wana tatizo la ukosefu wa nguvu za familia? Ni swali lipo, ni changamoto ipo, na kila mtu anaonesha ni namna gani anatoa suluhisho juu ya jambo hilo. Lakini upande wangu lazima nikueleze kitu kimoja tu. Kwanza lazima ujue kuna sababu takriban 14 zinazopelekea mtu kukosa nguvu ya familia. Nitazitaja sababu tatu na ufafanuzi wake. Sababu ya kwanza ni sukari. Sababu ya pili, moyo. Sababu ya tatu, kama huko nyuma uliwahi kujikidhi haja yako mwenyewe, inaweza ikawa ni sababu ya kufanya kupoteza nguvu ya familia. Sababu ya nne, unataka kufika ukaziwia, inapelekea baadaye ukosefu wa nguvu ya familia. Unapokuwa safari, unapotaka kufika ukawa una tabia kuziwia ili uendelee, inapoteza nguvu ya familia. Na mengineo. Sababu ziko 14 vyanzo vya kufanya mtu apoteze nguvu ya familia. Hizo ni sababu ambazo zinapelekea mtu apoteze nguvu ya familia. Lakini sababu nyingine ni mawazo tu na stress zinampelekea mtu kupoteza nguvu ya familia. Kwa kwanza lazima ujue sababu ipi iliyosababisha mtu muhusika kukosa nguvu ya familia. Ukitegua sababu hiyo, unakuwa umemrejesha mtu kwenye nafasi yake ambayo alikuwa hana au ilikuwa inaendelea inataka kupotea. Kwa hiyo njia pekee ni kutafuta vyanzo vya tatizo. Ukijua vyanzo vya tatizo ni rahisi kulitatua tatizo. Lakini ukienda moja kwa moja kwa kusema dawa hii au kitu hichi kinarekebisha au kinaongeza nguvu ya familia, inawezekana baadaye ukaonekana si mkweli au dhamira haitotimia. Ni kwa sababu hukutatua chanzo cha tatizo, umeenda kurekebisha tatizo pasipo kujua chanzo cha tatizo. Hilo ni tatizo kubwa ambalo watu wengi linawasibu na wanashindwa kufanikiwa katika kutatua suluhisho ya changamoto ya maisha, katika kutafuta ufumbuzi wa chanzo cha ukosefu wa nguvu za familia. Nukta ya pili, watu wengi wanalalamika katika research ya mambo mengine ambayo unafanya. Moja ya kuwauliza watu tofauti tofauti ambao unakutana nao na kero unazozisikia. Wenzetu sisi watu wa Dar es Salaam tumepata bahati, sijui ni bahati au ni mkosi, sielewi vizuri, unaweza ukaelewa wewe. Mji mmoja Mungu katuma mitume zaidi ya 10, mji mmoja. Sasa sijui ni mkosi, sijui ni bahati, na kila mtume anayetumwa haelezi sababu ya mtume wa kwanza kwa nini hakupata mafanikio. Yaani kwa sababu gani? Tunashtuka tu mtu fulani, mimi ni mtume, nabii na kadhalika. Ni kwa sababu gani? Watu hatutaki kufanya research ya kutosha. Katika mataifa mengi watu wengi anakuwa na listi au idadi ya wataalamu au waganga au wachambuzi, vyovyote utakavyowaita, lakini wana uwezo wa kutatua tatizo la mtu katika mazingira tofauti tofauti katika safari ya maisha. Mmoja ana waganga zaidi ya 10 au ana madaktari zaidi ya 10 au ana waalimu zaidi ya 10. Tatizo ni nini? Inawezekana ikawa ni tatizo la waalimu, inawezekana ikawa ni tatizo la wagonjwa. Lakini nikueleze njia moja muhimu. Aidha mganga au mgonjwa, au daktari au mgonjwa, vyote utakavyoita, ni lazima ujue muhusika tatizo lake ni nini, au muhusika kipaji chake ni nini, au muhusika mwelekeo wake ni upi. Kwa mfano, anawezekana mtu akawa mwelekeo wake ni maswala ya umeme, yeye akawa anacheza mpira, wenzake au mwenzake mwenye asili ya mpira akawa ana mafanikio makubwa, yeye hana mafanikio, wakati wanacheza timu moja kiwango rafiki, lakini mmoja akawa na mafanikio, mwingine akawa hana mafanikio. Halikadhalika mfano huo upeleke kwenye kila kona. Unaweza ukang'ang'ania kazi ya udaktari wakati sio kipaji chako wala sio mwelekeo wako. Aidha ungefanya biashara ya madini au biashara ya chakula au biashara ya kitu kingine, ungefanya vizuri zaidi kama unajua mwelekeo wa safari ya maisha yako. Hapa ndio tulipopoteza mwelekeo, na watu wamekuwa na tabia ya kulaumu. Daktari analaumu, mgonjwa analaumu, kwa sababu hawajui nini cha kufanya, nini mwelekeo uko wapi. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika masuala mengi. Ndio maana unamkuta, usifikiri mtu anaenda kwa nabii huyu, anahama anaenda kwa nabii huyu, anachotafuta ni kupata taafifu ya changamoto inomkabili katika safari yake ya maisha. Taaluma aliyokuwa nayo kaisoma zaidi ya miaka 6, lakini imeshindwa kuja na suluhisho ya changamoto zinazomkabili katika safari ya maisha. Alfajiri, mimi na kawaida ya saa 7 usiku huwa nakuwa niko macho na nafanya shughuli zangu au nasoma mpaka kwenye majira ya saa 10. Saa 10 nimepata message kutoka kwa Tanzania. Rafiki yangu mmoja aliniambia natamani kufa kutokana na changamoto zinazomkabili. Nikaona ni vyema niyaseme haya, inaweza ikawa ni msaada hata kwake au wengineo. Ni lazima ujue mwelekeo wako ni upi. Uking'ang'ania kufanya kitu ambacho sio mwelekeo wako, utalazimika kukutana na vikwazo vingi, italazimika kuwalaumu wataalamu wengi, italazimika kuwalaumu manabii wengi au mitume wengi katika nchi za Afrika. Sijui katika hizi nchi, nitajaribu kuuliza leo kama na wao wenzetu wamebahatika kupata mitume au manabii katika kutatua changamoto za maisha zinawakabili. Ni vizuri mwanadamu ujue mwelekeo wako, ndio njia pekee itakayokufanya uweze kukabiliana na changamoto hizo. Ukisoma mataifa ya wenzetu, wanamfundisha mtoto au wanamsoma mtoto wakijua kipaji chake ni kitu fulani, watampeleka tokea nasari katika mwelekeo huo hadi anamaliza chuo kikuu, anakuwa ni technician mzuri katika mambo mengi katika safari ya maisha. Lakini Afrika sio hivyo, au baadhi ya nchi nyingine sio hivyo. Unaweza ukakurupuka ukasomea biashara, unaweza ukakurupuka ukasomea ualimu na ukamaliza ukakosa kazi na ukashindwa kutumia taaluma yako ya ualimu kujiajiri na kuwasaidia wengine, kwa sababu sio kipaji chako, sio mwelekeo wako. Ni paka mtu akushike mkono, kwa sababu sio nature yako na uwezo wako. Vijana wengi na watu wengi wamepoteza dira ya maisha yao kwa sababu ya kwenda pasipo kujua wanaelekea wapi. Manazili au target hakuna. Hii ni tatizo kubwa sana katika fani nyingi sana. Naona natembelea wataalamu wengi, hata hapa natembelea wataalamu, mtu analalamika na yeye ni mtaalamu analalamika. Sasa jiulize, mgonjwa itakuwaje kama unakwenda kwa mtaalamu na yeye analalamika? Maana yake hakufanya tafiti ya kutosha, hakujihami vya kutosha, kwa sababu hajui anachokifanya, hajui anachoelekea. Kwa hiyo atakuwa ni mwingi wa kulalamika, pasipo kujinasua. Na siyasemi haya kwa kuwadharau watu fulani au kuwaponda watu fulani, nasema haya kwa nia safi, kwa kuwakumbusha una kila sababu ya kujua mwelekeo wako uko wapi, nini ufanye. Na kama sio hivyo utahangaika, mara utakuwa leo Arabuni, utaona kufai, utakwenda Afrika, utaona kufai, utakwenda Ulaya, utaona kufai, maisha yanaenda, hakuna chochote unachofanya katika safari yako maisha. Wewe kila siku ni mtu wa kulalamika kwa sababu hukujua mwelekeo wako ni upi. Na ukirudia katika kitabu na mwongozo, lazima kuwe kuna suluhisho. Tatizo ni hilo tu, wanaosema wanajua hawana ufumbuzi, wasiojua hawana ufumbuzi. Hili ndio tatizo kubwa ambalo linawakabili watu wengi katika safari ya maisha yao. Nikukaribishe katika kituo ambacho tumekianzisha kinachotambulika kama 4A9 Africa Trust. Kazi yake itakuwa ni kutoa matatizo au suluhisho ya kansa, sukari, VVU na vitu vingine ambavyo vimekuwa ni changamoto kwa baadhi ya maisha ya ndugu zetu au ya wenzetu katika safari ya maisha. Lakini kubwa zaidi, nitaanzisha darasa. Nimeandika kitabu kinachotambulika kuwa Njia Sahihi. Na kisa cha kuandika kitabu hichi ni kuwasaidia watu wanaotaka kuwa madaktari kwa kutumia taaluma, baada ya kuona mripuko mkubwa sana wa manabii na mitume, lakini watu wanakwenda hawatofanikiwa. Ni lazima kuwasaidia kwa kuelekeza ni namna gani unajua tatizo la muhusika, namna gani unaweza kumsaidia muhusika pasipo kupita katika njia ya vitabu vingi ambavyo vimeandikwa na ndugu zetu Waarabu kutokana na mwenendo wa taaluma zao. Kuna taaluma ambayo inatumika katika vitabu ambao watafiti wa Kiarabu waliandika, kwa mfano Saatul Khabari waliandika, Abu Mashal Falak al-Kabir waliandika, Imam al-Hazal waliandika vitabu vingi sana. Lakini bado watu wengi wanavyo hata hivyo vitabu, lakini hawajui kuvisoma, hawajui namna ya kuzitumia. Taaluma haiko kwenye kitabu, taaluma iko kwenye kichwa cha mtu, sio kitabu. Kitabu ni mawazo yaliyokuwa ndani ya kichwa yanawekwa kwenye kitabu. Sasa unaweza ukajua kuyatumia au ukashindwa kuyatumia. Ndio maana watu wengi wanakwenda kwenye viongozi wa dini ya Kiislamu hawapati suluhisho, na wanaamua kwenda nje kutafuta watu wengine ambao wanajiita ni manabii wakati sio manabii. Kwa hiyo nimeona mchango wangu, nitatoa kitabu, nimeshakiandika na ninacho, sijakitangaza tu. Nitakitoa kitabu hicho kuwasaidia wanaotaka fani hiyo ili waweze kujua mwelekeo wa mtu ni upi na waweze kumsaidia. Unaweza ukaenda kwa mwalimu au kwa shehe au kwa mchungaji au kwa nabii, kumbe wewe huna tatizo, lakini hujui tu njia yako. Sio kila anayekuja kwako basi karogwa na majini, sio katupiwa. Hapana. Fanyeni tafiti ya kutosha, muone namna gani ya kuwasaidia watu kama mnataka fani hiyo au taaluma hiyo. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimeamua kuliweka, na kliniki yangu ambayo inatambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust, tutakuwa tunaonesha namna gani tunasaidia. Na nimefarijika sana jana kupata ripoti ya mtu ambaye alikuwa hali yake sio nzuri, lakini ikatumia 4A5, damu yake safi, kifua safi, tumbo safi, kila kitu kiko safi. Maana yake tunatoa taarifa ni namna gani tunaweza kuwasaidia watu wanao changamoto kubwa ya maisha na wakapata taafifu kutumia dawa ambazo sisi tunazitengeneza na zina tija nzuri katika maisha au katika mwili wa mwanadamu. Tafadhali utakupata meseji hii, usikae nayo, mtumie mwenzako, mtumie mwenzako, zitume kwenye magrupu yote ili waweze kupata taarifa hii. Na naamini 4A9 Africa Trust ni suluhisho tosha katika kutatua changamoto zinazowakabili ndugu zetu kwenye kila kona katika dunia hii. Nafarijika kuona watu wengi ambao wananifata wanaondoka na suluhisho zuri katika safari ya maisha yao. Hili ndio jambo zuri na tunastahiki kulisema katika safari ya maisha. Kuhusu VVU kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi nililolichagua ni kudhihirisha tunachosema au tunachofanya. Kujua unachosema ni awamu ya kwanza. Kuthibitisha unachosema ni awamu muhimu na nzuri zaidi.
Nimefarijika kuona watu wengi ambao wanaofuatilia YouTube. Ukiandika kuishi bila VVU inawezekana YouTube, utaona mambo mengi sana ambayo tumeyafanya na watu wengi sana ambao tumewahoji baada ya kutumia 4A9 na 4A5 na mafanikio yote yakawa mazuri sana. Kwa ni jambo muhimu, sitopenda kulizungumza kwa kina sana, lakini nikipata fursa naweza nikawa nalizungumza, lakini kubwa zaidi mazungumzo yangu ya leo zilikuwa ni nukta mbili tu. Nukta ya kwanza ni vizuri tukajua vyanzo vya tatizo, ndio nukta muhimu. Lakini nukta ya pili, hata katika haya mambo ya maisha tujitahidi kutafuta mwelekeo au suluhisho. Sio kila tatizo linatakiwa kuombewa Mungu, na lazima ujue kuna elimu na kuna maombi. Hivi vitu viwili lazima uvizingatie. Maombi unaweza ukapewa, na kuna taratibu za maombi. Unaweza ukapewa na unaweza usipewi. Elimu ni kutekeleza kanuni. Anaweza mtu akarusha ndege na si Muislamu na si Mkristo, na ndege ikaruka kwa sababu katekeleza kanuni. Anaweza akatengeneza feni na ikafanya kazi na hana dini yoyote kwa sababu katekeleza kanuni. Kwa ni vizuri watu wakajua kanuni, ndio njia pekee inaweza ikaondoa mashaka makubwa katika safari ya maisha. Ukiwa na taaluma ambayo haina tija, hatimaye utaona haikusaidii chochote, ndio utaenda kujazana kwa manabii na kwa mitume na kwa viongozi wa dini mbalimbali kwa kutafuta suluhisho ya changamoto inayokukabili katika safari ya maisha yako. Kumbe hujui tu mwelekeo wako. Sio kila anayekuja kwako anastahiki kufanyiwa kisomo au maombezi. Hapana, bora aje kusoma, lakini asije kwa imani hiyo. Akija kwa imani hiyo, utakuwa na watu wengi sana kwanza, lakini baadaye wataondoka kwa sababu suluhisho halikupatikana na halitopatikana. Kila kitu kina kiwango chake. Wakati mimi nafanya research ya kutafuta ni namna gani tunaweza kuondoa mstari unaomtambulisha kwa mtu ni positive na akabaki negative, kwanza tulikutana na ugumu wa mawazo ya propaganda ya kimagharibi. Mwili una kawaida kuweka memory, mwili si una hivi, mwili wameandaa vitu vingi sana ambavyo kama una mtazamo hafifu unaweza ukadhani ni kweli na ni pasipo shaka yote. Tena wanabariki maneno hayo kwa kuongea lugha ya Kiingereza. Unaacha lugha yako ya Kindamba, unaenda kuongea Kiingereza kwa kuona ni bora sana, kwa sababu ni msomi, utaongea lugha ya watu wasomi. Huu ni ujinga ambao wameupandikiza watu wa kimagharibi na umetawala katika vichwa vya Afrika wengi, kwa sababu hawataki kujishughulisha kwa kupanua wigo wa fikra na kutafuta suluhisho ya changamoto zinawakubali. Usikubali tu kurudi nyuma, tafuta kulia, kushoto, mbele, ili uone namna gani unakwenda mbele kuliko kurudi nyuma. Tumejitahidi kutegua mtego huo na hatutumii nguvu kueleza, tunaonesha ushuhuda, na ndio njia pekee inawafanya watu wengi waendelee kumtafuta T.R.Msigwa, kwa sababu anaona HIV haina porojo, haina porojo. Porojo iliyobaki na ninakwenda kuipatia suluhisho ni kila aina ya kipimo kitoe mstari mmoja, hata vile feki. Niliwahi kufanya hivyo kipindi cha nyuma, tukawa tunapata majibu tofauti tofauti. Tutaendelea kufanya hivyo kwa sasa, na tunajua kitu gani nitakwenda kuongeza ili kutoa majibu vizuri, yani kila sehemu utakapokwenda. Porojo iliyokuwepo sasa hivi, kuna PCR au kuna hivi, ni maneno ya kujifariji ambayo hayana kichwa wala miguu, lakini njia pekee ni kuondoa ule mstari na mtu atasoma negative, na ikisoma negative kila kitu inawezekana. Kueleza sana haitosaidia. Kitachosaidia ni kuthibitisha tunachofanya katika jamii. Naamini tukifanya hivyo kwa dhati, hatuna shaka kila kona watu watatutafuta, watatafuta kliniki yetu na watakuja kupata suluhisho la kudumu katika safari ya maisha. Jikite kwenye vyanzo vya tatizo au kujua chanzo cha tatizo ili uwe rahisi kutatua tatizo linalokukabili katika safari yako maisha. Kuna njia nyingi zinakuwa ni sababu ya kusababisha mwili kuwa na maradhi ambayo kwenye hospitali au kwenye sayansi ya kimagharibi haiwezi ikagundua. Lazima uende kwenye dunia ya kiza ili uweze kutafuta suluhisho ni nini na mtu awe salama katika safari yake ya maisha.
Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya katika muda huu wa alfajiri. Naamini video hii nitaituma kwenye kila namba au kwenye kila mitandao yoyote ya kijamii. Dhamira meseji hii iwafikie watu. Mchango wangu, tutafute vyanzo vya matatizo ili tuweze kupata suluhisho katika safari yetu ya maisha. Hakuna sababu ya kuombaomba, hakuna sababu ya kuhangaika. Rudi nyumbani, tafuta suluhisho ya changamoto iliyokuwa ndani ya taifa lako ili uweze kujikwamua na kuwakwamua wenzako katika safari ya maisha yako. Hakuna kisichowezekana. Ni jitihada ya kumwelekea Mungu mbele ndio njia pekee inaweza ikakutoa katika hatua ya kwanza ikakupeleka katika hatua ya pili au hatua nzuri zaidi. Tafuta mwelekeo wa maisha yako, nini ufanye ili uepuke kuhangaika na kupoteza wakati bure. Kila dakika ina nafasi kubwa sana kwako, na ukipoteza dakika hiyo ina hasara kubwa sana kwako katika safari ya maisha yako. Mungu ibariki Afrika. Mungu bariki T.R.Msigwa.